Majina yangu naitwa Rosemary, natokea Kiwango Company Limited. Tunajishughulisha na dawa za fungus pamoja na vyombo pia. Kwa hiyo ulivyoangalia kwa mbali ukaona kazee kana mifangasi na ndani kwake kana vyombo hata wali kanapakulia chini. Na kusikiliza. Ana vifaa mbalimbali kama chupa ya chai hii haipozi, na mabeseni ya kufulia, na dawa za miwasho, na dawa za kongosho, miguu kuwaka moto. Eti miguu kuwaka moto. Kwanza mimi sifuagi nguo ikiisha natupa. Hayo mabeseni nanunua nini ya kunywa chai au? Kwanza vipi umeolewa? Ah jamani, no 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 jamani, hapana. Mbona umejibu haraka haraka? Unahisi nataka nikuoe mimi? Nani ya kuoe ukamuuze? Unaweza ukaenda siku moja kwenye biashara yako ukajisahau ukaanza, "Oh, naitwa Rosemary, natokea Kiwango Company Limited, nina mume amekomaa, anafaa kabisa kwa ajili ya kilimo na ufugaji." We mpumbavu, ni nani akuoe? Mimi nimekuuliza tu ili nijue nani kajipatia huu mzigo wa dhambi. Yaani nimeukuta umekaa hapo, sikujua kama ni mtu mzima ovyo. Hivyo huna watoto? Hawa watoto umenizalia wewe. Hebu endelea na biashara yako nijue na kuunga nini, uende ukajambie mbele huko. Aha, okay, na jeneza la chuma hili halina joto ndani na haliozi hata ukizikwa, litakufaa sana. Hilo jeneza itakuwa zuri sana, nimelipenda. Sema linaendana na sanda ya mbao, utakuwa nayo kweli? Nina sanda paka za plastiki, ni hela yako tu. Una zile bunduki kama za kuulia vifaru? Zipo za kuulia tembo. Haya, sasa juzi ikapita mwenzako ameniuzia panga linakata mpaka mawe na sijawahi kulijaribu. Inavyoelekea nitalijaribu leo. Haya, ngoja nikauze sehemu nyingine tu. Au subiri nije niingie ndani mara moja je nikupe surprise. Hamna baba, tusameheane tu jamani. Nyao, ungesubiri ukaona ningekulamba hiyo miguu ukaenda mbinguni kilema.